Now, Deputy President Kithure Kindiki has stepped up the economic empowerment program with a promise to support thousands of small and medium enterprises to grow and generate more income. Now, addressing Nyaribari Chache residents in Kisii County, Kindiki assured small-scale business people that the government is keen on ensuring their growth and success. The DP was hosted by area MP Zaheer Jhanda and was accompanied by other leaders including Farouk Kibet and National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, among others, who condemned the opposition for propagating tribalism.
County peke yake tuko na masoko yale yanajengwa, masoko 21 katika kila constituency, na hapa Nyaribari Chache constituency tuko na masoko zaidi ya 5 ambayo aidha yameanza kujengwa ama tumepeana kandarasi yataanza kujengwa anytime from now.
Akawaambia, na nakumbuka tulikuja hapa Nyanturago na rais 2022, akawaambia mama mboga atajengewa soko ya kisasa. Si soko ni hizo tunasema hata hapa Nyanturago inajengwa. Hawakuelewa pia hizo soko zikikamilika, zinapoendelea kujengwa, lazima tutayarishe wafanyibiashara ambao watakuwa na stock ya kutosha ya kuweka maduka kwa hizo masoko za ghorofa ambazo zinajengwa. Kweli si kweli?
Ni vizuri kuinua jamii, na mimi nashukuru mjumbe wenu Mheshimiwa Zaheer kwa sababu yeye kila na wakati anajali masilahi ya watu ya chini. Ndio maana sisi tumewacha kazi zetu ili tuje tusimame na nyinyi muweze kufaulu. Na kwa sababu njia ya kufaulu ni kushikana kuwa kitu kimoja, tuwe watu wa moja. Kuna wale wanatabiri maneno ambaye isiyofaa katika Kenya.